Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu sana. Karibu tena katika mwendelezo wa habari zetu. Karibu katika meza yetu ya habari, na mwanzo wa yote napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha ya kwamba una subscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa na habari mbalimbali pindi zinapokuwa zimetokea kwa muda muafaka. Mtazamaji wangu, muda huu katika meza yetu ya habari tunaye Askofu Benson Bagonza. Yeye ameibuka na kuingilia kati sakata la maandamano ya chama cha Chadema, lakini pia vile vile suala zima la mkuu wa mkoa Albert Chalamila kuwataka wanajeshi kufanya usafi siku ya tarehe 23 na 24. Askofu Benson Bagonza ameliweka jambo hili vizuri kabisa, yaani amezungumza, amechapa kote kote. Amezungumzia ishu ya maandamano, lakini pia ameingilia kati tamko la mkuu wa mkoa Albert Chalamila kisomi zaidi. Ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho ili twende tukapate kuangazia alichokizungumza Baba Askofu Benson Bagonza, mtu mwenye akili nyingi sana ya kuzungumza na mtu mwenye utashi wa kutafakari mambo na mafundisho yake huwa yako vizuri sana, lakini pia ni mtu ambaye huwa akitamka kitu basi huwa amekifikiria kwa kina sana. Huyu ni Askofu Benson Bagonza, akili kubwa. Mtazamaji wangu, siku zinazidi kuyoyoma ikiwa bado chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado hawajarudisha nyuma msimamo wao wa kufanya maandamano pindi ifikapo tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024, yaani msimamo wa chama cha Chadema uko pale pale, ingawa wamepata baadhi ya kila ambacho kinadaiwa kuwa ni vitisho, lakini bado wao wako pale pale. Tumepata kuona watu wengi wamejitokeza na kila mmoja kuzungumza la kwake. Mfano tulimuona mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila, yeye aliibuka na kutamka aliyoyatamka, lakini pia tumepata kumuona Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, yeye naye pia ameibuka na kuzungumza na kusema ya kwamba haoni sababu ya chama cha Chadema kufanya maandamano, lakini pia alikwenda mbali zaidi na kusema ni heri washiriki mdahalo kati ya Chadema na Chama cha Mapinduzi. Mambo yanazidi kuwa mengi, mambo yanazidi kuibuka kila kukicha kufuatia tamko lililotolewa na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya maandamano ambayo wameyapanga kuyafanya tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2023. Tumepata pia kushuhudia wanaharakati mbalimbali, mfano mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba naye amejitokeza hadharani na kuzungumza yaliyo yake. Hasa yeye kwa upande wake ameunga mkono kwa asilimia 100 chama cha Chadema kufanya maandamano. Lakini pia tumeshuhudia wanaharakati mbalimbali wao nao pia wakiibuka na kuunga mkono suala zima la chama cha Chadema kufanya maandamano. Sasa tukiachana na hayo, hebu twende moja kwa moja haraka haraka tupate kuona ni kipi ambacho Askofu Benson Bagonza, mtu mwenye akili nyingi, alichokizungumza kufuatia chama cha Chadema kutangaza maandamano, lakini pia vile vile kauli ya mkuu wa mkoa Albert Chalamila. Askofu Benson Bagonza anasema, na mnukuu hapa: yakizaliwa mawili yote hubebwa. Kwa roho ya umoja wetu Tukubaliane ikiwa tunaanza na usafi kisha maandamano au maandamano kisha usafi. Huyu ni Mheshimiwa Baba Askofu Stephen Munga wa KKKT au ukipenda muite Askofu Benson Bagonza. Haya yamezungumzwa na Askofu Benson Bagonza kufuatia alichokitamka mkuu wa mkoa Albert Chalamila kwamba siku za tarehe 23 na 24 jeshi litatakiwa kufanya usafi katika maeneo yote ndani ya jiji la Dar, lakini pia vile vile kufuatia maandamano yaliyotangazwa na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kupitia upande wa maoni juu ya alichokizungumza baba askofu huyu akili nyingi, watu wanasema yafuatayo. Kuna mmoja hapa, yeye anasema wachache sana wenye uwezo mkubwa wa kufikiri kama unavyofikiri wewe baba askofu. Lakini pia mbali na huyo, kunaye mwingine hapa, yeye anasema tuanze kuwasaidia wajeda usafi kisha saa 9 tunakiwasha maandamano. Lakini pia mbali na huyo, kunaye mwingine hapa, yeye anasema tuanze na maandamano kisha usafi, maana patachafuka. Lakini pia kunaye mwingine hapa anasema kumbe uwezo wa akili unahitajika sana. Huyu baba wa kiroho Mungu amjalie sana kwa kumiliki akili kwa hilo tu amekwisha maliza kazi yake. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema kwa hiyo Benson Bagonza amekuwa mheshimiwa na Askofu Stephen. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema tumuone frontline huyo askofu wako tena akiwa na familia yake, msturishe matango pori kwenye mtandao wa Twitter, halafu ikifika siku mnasepa na kuacha wajinga wanapigwa mabomu ya machozi. Lakini pia kunaye mwingine hapa anasema usafi uanze, baada ya usafi watashiriki na jeshi kufanya maandamano. Lakini pia kunaye mwingine hapa anasema hakuna atakayekwenda katika maandamano, nyie wa Tanzania wana akili wewe, muwazuge wakaathirike wakati nyinyi mko na familia zenu majumbani. Haya yamekuwa ni baadhi tu ya maoni ya wananchi wa Tanzania kufuatia kauli aliyoitoa baba askofu akili nyingi huyu Benson Bagonza. Kufuatia habari hii wewe ni yapi maoni yako ama mtazamo wako? Hebu share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia niendelee kukukumbusha ama kukutaka ama kukuomba uendelee kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.